Fala tumari fihim, basi usishindane nao, illa miraan dhahira, isipokuwa ubishi wa waziwazi tu, ule wa hivi hivi tu. Lakini ukiona unakwenda mno katika ubishi, sio kweli, jina ni hili na nini, acha, usende mno. Shindana naye kwa kiasi. Mtu ukimwona kazidi mno katika vipengele hivi, achana naye. Anaambiwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tunaambiwa sisi vile vile tusishindane mno katika masuala haya. Walikuwa saba, walikuwa sita, walikuwa nane, jina lake lilikuwa hivi. Wewe umeyajua ukayafahamu sawa, hukuyajua hujafahamu acha. Si jambo la kwenda kushindania hili, si jambo la kiitikadi kwa kiwango ambacho ukiamini hivi kwamba walikuwa sita au saba, walikuwa wangapi wangapi, utapata dhambi, utakwenda motoni. Muhimu walikuwa wanaanzia watatu. Tumefahamiana? Fala tumari fihim, usishindane nao illa miraan dhahira, isipokuwa ushindani wa juu juu tu wa kawaida tu. Wala tastafti fihim, wala usimtake fatwa ndani yao, minhum, miongoni mwao, ahadan, yoyote, kwamba hebu nipe ukweli, usitafute, hasa kwa wale ambao si Waislamu ndio kabisa. Kaambiwa Mtume kwanza salama asitafute kwa watu wa vitabu vingine jambo hili, na sisi tunaambiwa vile tusilitafute wala tusibishanie, tukubaliane tu kwamba walikuwa ni vijana waliokwenda wakalala kwenye pango basi. Na hii inaonyesha wazi kwamba dini ya Kiislamu haipendi ubishi katika vitu ambavyo havina faida kubwa kwenye maisha. Mnashindana nini sasa? Hakuna haja ya kushindana katika mambo kama haya. Ni kwamba walikuwa vijana, kwa hivyo wataanzia watatu, kama walikuwa ni saba, kama walikuwa sita, kama walikuwa watano, hilo sio jambo la msingi. Tumefahamiana? Wala usimtake fatwa miongoni mwao yoyote kukujibu. Nairudia aya hii kwa sababu kamera imechelewa kufika. Sayakuluna thalathatun, watasema ni watatu, rabiuhum kalbuhum, wanne wao mbwa wao. Wayakuluna khamsatun, na wengine wanasema walikuwa watano, sadisuhum, wasita wao, kalbuhum, ndo mbwa wao. Rajman bilghaibi, kwa kuibahatisha ghaibu tu, siri ya Mwenyezi Mungu wanaibahatisha, hawana uhakika. Ndo Ibn Abbas anasema kwa nini alipotaja idadi ya kwamba walikuwa watatu mbwa wao ni wanne, au wengine wanasema walikuwa watano mbwa wao ni wasita, akasema rajman bilghaibi, kwa kuibahatisha ghaibu. Halafu mbele akasema wayaquluna sab'atun thaminuhum kalbuhum, na wanasema walikuwa saba, wanane wao mbwa wao. Hakusema rajman bilghaibi. Ile rajman bilghaibi imehusu wale wanaosema watatu mbwa ni wanne, au wanasema watano mbwa ni wasita. Maana kama yote ingekuwa rajman bilghaibi, ingebidi aya ikae hivi: sayaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum wa yaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum rajman bilghaibi. Umemwona Ibn Abbas kichwa chake kilivyokuwa kizima, eh? Anaangalia kila kitu kilichokaa mwanzo na kilichokaa mwisho. Kwa nini kikae mwanzo kisikae mwisho? Halafu anatohoa maana katika hayo. Kwa hivyo anakwenda ndani, ana tafsiri za kuzama, na hii inathibitisha yale aliyoyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumwekea mkono kichwani, akasema Allahumma faqihu fi dini wa alimu ta'wila wa tafasira. Ewe Mwenyezi Mungu, mpe ufahamu wa ndani katika dini hii na umfundishe tafsiri na mambo ya kurejesha maana, ta'wili. Ndio maana kuna tafsiri na ta'wili. Na ile tawili wale wanasema wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah, wale wanasema warasikhuna fil ilmi, wako wanaobobea katika nini? Katika elimu. Lakini lina mjadala nalo lile katika mambo mbalimbali. Kwa hivyo akasema kwa nini rajma bil ghaibi ikafunge kwenye wale wanaosema ni watatu na wanne mbwa, na wale wanaosema ni watano na wasita ni mbwa. Kule ndo akasema rajma bil ghaibi, lakini huko akasema wayakuluna sab'atun wa thaminuhum kalbum, na wengine wanasema walikuwa saba na wanani wao alikuwa mbwa wao. Qul, sema rabbi a'lamu biiddatihim, Mola wangu ndio anajua zaidi idadi yao. Sasa kama kazikataa zote hizi za kusema walikuwa watatu, wanne mbwa si kweli, na watano wa sita ni mbwa si kweli, na kwamba ni sita na wasaba ni mbwa si kweli. Kwa hivyo ukweli utaanzia wapi? Wanane na watisa ni mbwa.
Wanazuoni wengine wana hatari kweli kweli. Yaani huyu jamaa akasema haya yote sikakataa ni uongo, na hatuwezi kuanza na wawili kwa sababu wingi katika Kiarabu unaanzia tatu, na wale kasema innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda, akaanza kuivunja kuwa ni watatu wanne mbwa, si kweli, na kuwa watano na mbwa ni wasita, si kweli, na wengine wanasema saba na wanane mbwa. Hakusema irajma bilghaibi, kasema wengine wanasema hivyo. Kwa Ibn Abbas anasema itakuwa ni tisa na wa kumi wao ni kama saba, wanane na watisa wao ni nani? Ni mbwa. Wanaweza kusema namna, lakini kama alivyosema, eneo hili si eneo la kukaa mkashindana walikuwa wangapi. Hakuna sababu kubwa sana, ni kama sala ya jamaa tu. Ukisema tuliswali swala ya jamaa kwa madhhabi ya Abu Hanifa, manake ni watatu na kuendelea, kwa sababu jamaa Abu Hanifa anasema inaanzia tatu, kama ilivyo lugha ya Kiarabu wingi unaanzia tatu. Huku wengine wanasema jamaa inaweza kuanzia wawili, kwa sababu Mtume aliwaruhusu watu wawili kuswali jamaa. Kwa hivyo tuliswali sala ya jamaa, sasa mlikuwa wangapi? Mlianzia wawili. Sasa kama mtafika laki, mtajua nyie kama iko jamaa ya watu laki moja. Lakini unapata kile kiwango cha mwanzo cha wingi, minimum. Qul rabbi, sema Mola wangu, a'lamu, anajua zaidi, biidati, idadi yao, ma ya'lamu illa qalil, hawajui idadi yao isipokuwa watu wachache. Kwa Ibn Abbas akasema hao walikuwa wanane na watisa ni mbwa. Tumeelewana? Si lazima kukubaliana naye kwa sababu naye hana wahi, ana rai na jitihadi. Fala tumari fihim, usishindane kuhusu wao, illa miraan dhahira, isipokuwa mashindano ya waziwazi tu, hivi vijuujuu tu, usende ndani katika ubishi, kwa sababu tukio lina mambo mengine kayaficha Mwenyezi Mungu. Sasa unashindana kwa undani vipi? Ni kama mke wako anakwambia tu leo niko kwenye siku zangu, lakini utashindana naye sana, ubongo hujaingia. Mimi nimekaa kule nimepiga hesabu, mara mwisho ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Mnakaa ushindani sana, kwa sababu kuna minus plus katika mambo yale. Wewe unachukua kwa jumla tu kwamba kila mwezi ana muda fulani ananipeleka likizo kwa kadi nyekundu, basi. Lakini kukaa unahesabu, kanaambia jana kaingia ya kwanza, kesho itakuwa pili, kesho Jumatano, Alhamisi, Jumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, mambo safi. Unaanza kuweka mahesabu namna hiyo, itakupa tabu kweli kweli. Labda iwe kama vile unataka ukweli wa mimba na nini kuchunguza, nayo vile vile utapata makadirio tu kwamba kwa anaposema mbona wiki moja inaonekana iko tofauti kidogo, lakini kupata exactly hasa unamuuliza, wewe umeingia kwenye siku zako ilikuwa saa ngapi imeanza? Saa 3 asubuhi. Unatoa notebook, 3 asubuhi Jumatatu tarehe ngapi mosi, unakwenda kuhesabu leo tarehe ngapi, kesho tarehe ngapi, nipe mzigo, tayari siku 7 zishafika. Utachekesha, utakuwa mtu wa ajabu kweli kweli. Huwezi kwenda ukafuatilia kupita kiasi, unachukua mambo kwa ujumla tu. Au wale watu mabakili mno, kanunua nusu kilo ya sukari kaiweka nyumbani, anahesabu asubuhi jana kapika chai na usiku apika chai, itakuwa katumia gramu 100 asubuhi, gramu 100 jioni, na hesabu kesho gramu 200, kesho kutwa sikifika gramu 500, itakuwa nusu kilo hiyo tayari imekwisha. Awe inakuwa sasa huo ni ubakhili chuma hamegwa mkongwe. Wapo watu namna hiyo, usifikiri nasema kuwa hawapo. Wapo wanaohesabu kila kitu, lakini kujitesa. Hii dunia yenyewe ina mahangaiko ya hesabu zake, halafu kapiga na hesabu za vitu vidogo vidogo. Umenunua pilipili ya 500 itumike kwa wiki kila siku nusu pilipili, itakuwa mashaka. Rajman bil ghaibi. Wala tastafti fihim, wala usiwatake fatwa kuhusu hao watu, minu miongoni mwao hawa waliopo, ahada, mtu yoyote. Tumefahamiana vizuri hapo? Idha jaa ramadhanu saasumu, itakapokuja Ramadhani nitafunga. La kusema injaa ramadhanu asumu, ikiwa itakuja, maanake kama vile unaitia we mashaka kuwa inaweza isije Ramadhani.
Waqul, nasema asa, huenda, an yahdiani rabbi, kuniongoza Mola wangu liaqraba, kwa ajili ya ukaribu zaidi, min hadha rashada, kuliko hili kwa uongofu. Hili la kusema insha Allah na naomba Mwenyezi Mungu aniongoze zaidi kuliko hili. Na wengine wanasema hili la Uislamu, Mwenyezi Mungu aniongoze kwa zaidi ya hili la Uislamu. Wako unaochukua hivyo. Na hili la Qur'ani, Mwenyezi Mungu aniongoze kwa zaidi ya Qur'ani, yani na busara kupita kiasi. Lakini zote zitakuwa tafsiri. Waqul, nasema asa, huenda, an yahdiani rabbi, akaniongoza Mola wangu. Na nunul mutakallimu mahdhufa, an yahdiani rabbi, ye mbili, lakini ye ya kwanza imeondolewa. Na bila shaka kiraa hicho kipo, yahdiani rabbi kwa kuvuta na kwa kukata, asa an yahdiani rabbi, huenda akaniongoza Mola wangu, liakraba, kwa ukaribu zaidi, min hadha, kuliko hili, rashada, katika muongozo. Haya maneno yanaonekana yamepita katikati ya simulizi hili la wale watu waliokwenda kulala wapi? Pangoni. Anamwekea Mtume sala muongozo, alafu anamrudisha tena kwenye kisa. Sasa tunarudi kwenye kisa, na hii ni mitindo ya hutuba, hutuba ya Ijumaa, hutuba yote hata ya kisiasa, muhadhara. Anaweza kuwa mzungumzaji akaenda, alafu kidogo akatoka nje ya point, alafu akasema turudi kwenye maudhui yetu. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu kamtoa kidogo mtume kwenye kisa cha Ahlul Kahfi, sasa anamrudisha tena. Anasema walabithu fi kafihim, na waliketi au walikaa katika pango lao wale jamaa. Yani turudi kwenye kisa sasa. Thalatha miatin sinina, miaka 300. Thalatha miatin, 300, sinina, miaka. Maneno haya kwenye aya kama hizi kunakuwa na maneno mengi, maanake kuna baadhi ya wafasiri wanaona da, hii miaka 300 mingi sana, wanatafuta namna ya kukimbia isihesabike 300. Kama kule walakad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama, tulimtuma Nuhu kwa watu wake akakaa nao miaka 1000 ukiondoa miaka 50. Wakasema hii 1000 si 1000 tunaohesabu sisi. Haya, hesabu gani? Wengine wakasema ilikuwa ni miezi sita sita. Enzi hizo walikuwa wakihesabu watu mwaka kwa miezi 6 tu. Na wengine wakasema ilikuwa ni miezi mitatu mitatu tu, watu kila miezi mitatu walikuwa wanahesabu mwaka mmoja. Tunawagonga hapo sana. Siku moja nilikutana naye mtu wa hivyo, nikaambia kwanza kuthibitisha kuwa binadamu walikuwa wakihesabu hivyo ni jambo gumu sana. Lakini pili, Qur'ani itakusuta, kwa sababu Qur'ani yenyewe inasema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran, hakika idadi ya miezi kwa Mwenyezi Mungu ni 12. Tena yauma khalaqa samawati wal ardh, tangu siku kaumba mbingu na ardhi, hesabu yake hiyo hiyo mwaka una miezi 12. Sasa unasema lini mwaka ulikuwa na miezi 6 au miezi 3, wakati Mungu mwenyewe anatuambia tangu kaumba mbingu na ardhi alikuwa na hesabu ya miezi 12. Na la pili, anayesema haya ni Mwenyezi Mungu, na yeye ndio alosema kwa hesabu yake mwaka una miezi 12. Tena wewe unatia vipi miezi 6 na miezi 3? Unataka kuvuruga watu tu. Turudi pale pale, mwaka miezi 12 katika hesabu ya Mwenyezi Mungu. Tumefahamiana vizuri hapo? Thalatha miatin sinina, miaka 300, karne 3 walikaa. Si mchezo karne 3 ndugu yangu. Sasa anataka nini Mwenyezi Mungu? Kuonesha kuwa watu wanaweza kufa nikawafufua, licha ya kwamba wanakufa na kuwafufua, hata kuwalaza tu halafu nikawaamsha pia naweza. Sijafanya tu kwa kila mtu. Kuna waziri mkuu wa Israeli Ariel Sharon alikaa kwenye koma mwaka mzima. Unajua kwenye koma anaumwa akapoteza fahamu, anatiwa mirija ya tumu ya kula na nini, anatiwa na mrija wa huku vinaingia, alafu vinasagwa vinatoka mwaka mzima, alafu ndo akautema.
Alikaa, inaitwa kwenye koma, maanake kwenye full stop hajafika na mwanzo wa sentence kishaondoka. Ile sentence kaandika kafika kwenye koma, hajamaliza kwenye full stop, inaitwa koma. Sio ile koma usifanye tena, koma ile ya kuandikia ndio inaitwa mtu yuko kwenye koma kitaalamu hiyo. Sasa vipi mzee uko? Mzee yuko kwenye koma, manake hatunaye, lakini kutuaga rasmi bado hajatuaga rasmi, lakini na sisi ndo hatunaye. Kila tukisema naye hasikii, hafanyi chochote, lakini moyo bado unatuta na nini, yuko kwenye koma. Mwaka mzima kakaa kwenye koma. Na hata hapa Tanzania yuko kiongozi mmoja alikaa kidogo kwa muda mrefu kwenye koma, baadaye ndio ikaja ikaimbwa mwenzetu ndugu, kakaa kwenye koma muda mrefu mpaka zikatungwa zile mwenzetu ndugu yetu, yeye bado hajaondoka kwenye koma. Mwenyezi Mungu mkubwa. Tuombe tu husnul khatima, Tumalize salama ulimwenguni. Hujafa wala hujui nini kitatokea baadaye. Walabithu fi kafihim, wakaketi katika pango lao lile 300 sinina, 300 miaka, yani miaka 300. Hii hapa inakuja wazdadu 9, na wakaongeza 9. Ndio maana hapa nataka nipaeke peke yake. Kwa nini Mwenyezi Mungu ndio yale Ibn Abbas asiseme 300 sinina wa 9 au 309 sinina? Si ndio hesabu ingekuja sawa sawa? Lazima miaka 300 na wakaongeza 9. Nani waliongeza 9? Wao wamejiongezea. Wazdadu, wao inarudi kwa nani? Wakaongeza 9 nani? Wao wakasema Mungu we, hii 300 kidogo tuongezee 9. Aliongeza 9 nani? Angesema wazidnahum 9 na tukaongeza 9, maanake kasema yeye Mwenyezi Mungu kasema wazdadu, wakaongeza 9. Nani waliongeza 9? Aya, kwa vyovyote itakuwa ni binadamu waliokuja kuwahesabia, ni wale binadamu waliokuja kuwahesabia baada ya kutoka yule akenda akatoa ile pesa, wakaja wakasema kwa pesa hii hawa wamelala miaka 309. Inaonekana kwenye 300 walikubaliana wote kwa ile hesabu. Kwenye 9 wale waliokuja kuhakiki wakasema tulisema 309 juu. Baada ya kuitazama ile hesabu wakasema na 9 na 9 juu, ndio wakaongeza nini 9. Ile 300 ilishakubaliwa wote kutokana na ile sarafu ilivyo, kwamba hii ni karne ya 3 tena tangu sarafu hii ilipotumika. Kwa hivyo miaka 3 wakasema sawa. Sasa wakasema ngoja tuhakiki kwa tarehe walioondoka, wakaenda wakakaa pale mpaka leo 300 kamili au kasoro kidogo, wakagundua 309. Na wako wanazuoni waliopata ufafanuzi mkubwa zaidi kuliko huu. Tega sikio nikwambie. Ukihesabu kwa miaka ya kizungu utapata 300 kamili. Ukihesabu kwa miaka ya Kiislamu ya mwandamo utapata 309. Ndio walipokwenda wakahakiki, kwa sababu sisi na mwaka wa Kiislamu na mwaka wa Kizungu kila mwaka tunapishana siku 10. Katika kila mwaka sisi na wao tunapishana siku ngapi? Siku 10. Sasa zile siku 10 kwa sababu sisi tuna miandamo ya 29 na 30. Wao wana 28 au 29 Februari, lakini wana 30 na 31. Kwa hivyo kimahesabu tunapishana nao wastani wa siku 10 kila mwaka. Sasa kwa miaka 10 tutakuwa tushapishana siku 100. Kwa miaka 100 tushapishana siku 1000. Kwa miaka 300 tushapishana siku 3000. Umenifahamu? Sasa zile 3000 ukija ukazipiga hesabu kwa hesabu ya miaka utapata tena miaka mingine inayozidi pale 9 itaingia tena pale katikati. Kwa hivyo ina maana miaka 300 kwa hesabu ya mwandamo, miaka 309 kwa hesabu ya mwandamo na miaka 300 kwa hesabu hii ya mwaka wa kalenda ya Kizungu.
Ndio maana ikaja wasdadu 9 ili kukava hisabu zote mbili. Ikiwa tutahesabu kwa mwezi wa January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December, tutapata 300. Lakini tukihesabu Muharram nini, Ghasia, Safar, Dhulqaada, Dhulhijja nini, tutapata 309. Imefahamika hapo? Kwa hivyo hesabu zote mbili Mwenyezi Mungu kapiga bao, karusha jiwe moja, ndege wawili wameanguka. Aya hii nilimtwanga nayo mtu mmoja aliyesema, nyinyi Waislamu haifai kuhesabu miezi ya kizungu, mna makalenda ya kizungu haramu. Nikamwambia si haramu. Kama serikali itaamua kuhesabu kalenda za kizungu na sie misikitini tutahesabu kalenda mwandamo, si haramu. Wakituzuia kuhesabu yetu ndio litakuwa kosa. Akaniambia kwa nini? Nikampeleka hapo. Sasa Mwenyezi Mungu kwa nini asiseme 309? Akakubali 300 sinina, alafu akasema wasdadu 9, kuonesha kalenda ziko mbili, iko ya 300 na iko ya 309. Na ile ya 300 itapatikana kwa kizungu na ile 309 itapatikana kwa miandamo yetu. Zote mbili kalenda zimo ndani ya Qur'ani. Lakini natakiwa mtu uende dipu, ndugu yangu, kama kichwa mchungwa tu utavuruga kila kitu, utasema kafiri finari jahannama kilabu nari, na wewe unaingia na masoksi msikitini. Twende si neno, soksi hazibatilishi swala. Wazdadu 9 na itaongeza, wakaongeza, wakajiongezea 9. Lakini yote Mwenyezi Mungu anasema ubishi hauna haja. Qulillahu a'lamu bima labithu, sema Mwenyezi Mungu anajua zaidi muda waliokaa. Kwa sababu mkisema wasdadu 9 wakaongeza na miaka 9 na siku ngapi? 9 tupu, haijawa na siku kasoro au ziada, na masaa mangapi yaliyozidi, na dakika ngapi zilizozidi, na sekunde ngapi zilizozidi. Mtapiga hesabu hiyo? Hamwezi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anajua zaidi, angetaka angekupeni mpaka sekunde. Qul lahu a'lam bima labithu, sema Mwenyezi Mungu anajua zaidi jinsi walivyokaa. Lahu ghaibu samawati wal ardhi, ni zake yeye ghaibu za mbingu na ardhi, siri zote za ulimwengu ni zake yeye, anajua kila kitu. Absir bihi wa asmi, taajubu hiyo, uoni ulioje kwa jambo hili na usikivu ulioje kwa jambo hili. Ile asmi bi na absir bi katika lugha ya Kiarabu ni taajub, kushangaa. Kuna miundo miwili rasmi katika lugha ya Kiarabu na miundo mingine isiyokuwa rasmi. Muundo wa kwanza ni ma afala, ma ajaba, ma ahsana. Ndio wengine wanasema ndio pale Mwenyezi Mungu aliposema qutila al-insanu ma akfarahu, qutila al-insanu ma akfara, ameuawa binadamu, ukafiri ulioje alionao. Ile ma akfara ni uslubu taajubu, ma afala. Na uslubu mwingine asmi bihim wa absir, kuna ile yauma yatunana lakini dhalimuna alyawma fi dhalalin mubin. Na hii hapa vile vile nayo ni kushangaa, kuona kulioje na kusikia kulioje kwa jambo hili. Yani watu wanatakiwa walione sana na walisikie sana tukio hili wapate kulizingatia. Ma lahum min dunihi min waliyin, hawana wao dhidi ya Mwenyezi Mungu kipenzi chochote. Wala yushriku fi hukmihi ahada, wala shirikishi Mwenyezi Mungu katika hukumu yake na yoyote yule. Kwa hivyo wajue wazi kuwa hizi ni ghaibu za Mwenyezi Mungu, kwamba Mwenyezi Mungu naye ma lahum min duni, hawana wao dhidi ya Mwenyezi Mungu min waliyin, kipenzi chochote cha kumkimbilia. Wala yushriku fi hukmihi ahada, wala hamshirikishi Mwenyezi Mungu katika hukumu yake yoyote, mambo anayaamua mwenyewe. Kwa nini anamalizia aya hii hivi? Kuonesha kwamba Ashabul Kahfi kawaamulia yeye Mwenyezi Mungu alivyotaka kuishi. Na nani anaweza akaingilia hukumu ya Mwenyezi Mungu ya kuishi miaka 300, miaka mia ngapi? Nani anaweza? Na hashirikishi Mwenyezi Mungu na jambo lolote. Mwenyezi Mungu anatakiwa aaminiwe peke yake, na ndo msingi wa Ashabul Kahfi kuwahama mji wa mfalme anayewalazimisha kumshirikisha nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mwenyezi Mungu anaimalizia aya kusema hashirikishwi Mwenyezi Mungu katika hukumu yake, hamshirikishi yoyote, ni yeye tu anayeamua na hakuna kinyume chake yoyote wa kupendwa zaidi ya nani? Allah. Ukimpenda mtu mpende kwa ajili ya Allah, na ukimchukia mchukie kwa ajili ya Allah, sio kwa dhati yake. Imani ya kweli kweli inataka umpende Allah na kila ambacho kinampendeza Allah na wewe ukipende, na kila kinachomchukiza Allah na wewe ufanyeje? Ukichukie. Inaonekana hapa ndio tumemaliza habari za watu wa pangoni. Na misahafu ya zamani ilikuwa inaianza juzuu hapa, inaitwa juzuu ya utlu, Lakini siku hizi aya imeonekana kuwekwa chini tu kama vile inaendelea tu. Mnakumbuka nyinyi mliosoma zamani kwamba hii utlu inakaa juu na imekozeshwa kabisa. Uko juzuu gani? Niko utluma binadnani. Unaikumbuka misahafu ile au hujaisoma ile? Umesoma? Unaikumbuka? Siku hizi imepotea ile. Iko wapi? Nani anao? Yuko bibi moja aliletea akasema mimi nao bado ule wa zamani. Inakaa juu ile utluma na inakuwa imekozeshwa kwa maandishi meusi makubwa kwamba inaanza juzuu. Siku hizi inaingia tu pamoja na nyingine. Utlu ma uhiya ilaika, soma kile kilicholetwa wahi kwako, min kitabi rabbika, katika kitabu cha Mola wako. Naam. Wakati wa nini? Ndio watlu, kuna wau. Sawa. Watlu, Watlu ma ile utlu inakuja wapi? Iko mbele? Utlu ma kweli iko Ankabuti, na ndio juzuu ile. Hii watlu ni aya, si juzuu. Sawa. Watlu ma uhiya ilaika min kitabi rabbika, nasoma sawa sawa ya Ankabuti kweli. Utlu ma uhiya iko kwenye Ankabuti kule, ndo kwenye juzuu. Hapa watlu si juzuu, ni sehemu. Sawa, ile inaanza peke yake. Utlu ma uhiya ilaika min kitabi rabbika, hii ni watlu. Watlu ma uhiya ilaika min kitabi rabbika, nasoma kilicholetwa wahi kwako katika kitabu cha Mola wako. La mubaddila likalimati, hapana mbadilishaji wa maneno yake. Maneno Mwenyezi Mungu hatobadilishwa. Walan tajida min dunihi multahada, wala upati dhidi yake wa kuungana naye, au multahada wa kukanusha. Multahada wa kuungana naye au wa kukanusha. Nani msafu wake una tafsiri pembeni? Nani msafu wake una tafsiri pembeni? Ndio, lete. Shika. Ulipatia, siwezi kuona. Haya, wengi wametafsiri multahada pa kukimbilia. Walan tajida min dunihi multahada, na utapata dhidi yake pa kukimbilia. Hutapata. Katafsiri nini huko? Unayo? Kasema vipi?
Wala
Maljaan ndio pa kukimbilia.
amesema wala utapata mkimbilio isiyokuwa kwake.
Ndio sasa multahada pa kukimbilia. Sawa. Watlu ma uhiya ilaika min kitabi rabbika, nasoma kinacholetwa wahi kwako katika kitabu cha Mola wako. Na tala yatlu ni kusoma kwa kichwa, si kusoma kwa maandiko. Qaraa yaqra'u ndo kusoma hivi. Tala yatlu ni kusoma umeiweka kichwani, ndo aghlabu katika matumizi yake. Kwa hivyo hii haithibitishi kusoma kwa kuangalia kama ninavyofanya mimi, kusoma kwa kutumia ghibu, kichwa. Watlu ma uhiya ilaika, nasoma kilicholetwa wahi kwako, min kitabi rabbika, katika kitabu cha Mola wako. La mubaddila likalimati, hakuna cha kubadilisha maneno yake. Wala tajida min duni multahada, wala utapata dhidi yake pa kukimbilia au makimbilio. Lazima urudi kwa Mwenyezi Mungu. Wasbir nafsaka, na ivumilie nafsi yako au ifunge nafsi yako, ma'alladhina, pamoja na wale ambao yaduuna rabbahum, wanamuomba Mola wao, bilghadati wal ashi, asubuhi na jioni, yuriduna wajhahu, wanaitaka ridhaa yake.
Aya inamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam abaki na hawa ma'alladhina, pamoja na wale ambao yaduuna rabbahum, wanamuomba Mola wao, bilghadati wal ashi, asubuhi na jioni, yuriduna wajahu, wanaitaka ridhaa yake. Tunasema hapa waji ni ridhaa, hatutafsiri waji kwa maana ya uso, tunachukua maana ya pili. Wanautaka uso wake wafanye nini? Aje mtu ambie Sheikh Msabah, mimi nautaka uso wako. Nini? Unataka kwenda kuigiza mchezo wa sinema ufanane na mimi? Uso wangu wa nini sasa? Ndio yale yale ya Kiswahili kusema mtoto katufedhehesha, hatuna pa kuziweka nyuso zetu. Hamna pa kuziweka, zitieni makabatini. Manake hatutizami mtu ila tunaaibika. Kwa hivyo lazima uchukue maana ya pili katika kauli hiyo. Maana ya kwanza haitanyoosha maneno. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa hivyo wasubiri nafsaka, vumilia wewe mwenyewe, anaambiwa Mtume, ma'alladhina yad'una rabbahum, pamoja na wale wanaomuomba Mola wao, bilghadati wal ashi, asubuhi na jioni. Kulikuwa kuna kikundi cha masahaba wao asubuhi baada ya sala alfajiri wanafanya tasbihi na kumwomba Mungu mpaka jua linachomoza, na jioni baada ya alasiri wanafanya dua, wanasoma, wanamsabihi Mwenyezi Mungu na kuomba mpaka jua linazama. Sasa kuna baadhi ya watu wakawa wanaona kama hawa ni malofa, hawana kazi za kufanya, hawana pesa, ndio wanajifanya wanamuomba Mungu nyakati hizo. Na hasa makafiri na wanafiki wakasema, hawana lolote wale madarueshi, hawana kitu tu, wakipelekewa ubwabwa pale wataacha dhikri na kila kitu. Na Muhammad naye wamemganda, anawapenda, hawana lolote. Sasa Mtume anaambia usiachane nao hao malofa, lakini kaa nao. Wasubiri nafsaka, na ifunge nafsi yako, ma'alladhina, pamoja na wale ambao yaduuna rabbahum bilghadati wal ashi, wanamuomba Mola wao asubuhi na jioni. Ghadati ni wakati wa asubuhi mapema, wal ashi na wakati wa jioni. Yuriduna wajahu, wanaitaka ridhaa yake Mwenyezi Mungu awaridhie. Wala ta'du ainaka anhum, wala yasivuke macho yako dhidi yao, yani usiondoe macho yako kwao, watizame muda wote. Na hiyo maana yake nini? Ndio kae kila wakati hivi unawatizama asubuhi na jioni na nini? Au maana yake ni kwamba likitokea jambo la kuwasaidia wasaidie. Kama mfano mtu asema, jirani, natoka kidogo, mlango nimeusindika tu, nitupie macho, uyatoe uyatupe macho. Au hiyo muda wote umekaa unatazama mlango wa jirani tu, baada ya masaa mawili atakuja. Au mradi wake, manake akili yako izingatie kwa mlango ule haujafungwa. Imefahamika? Wala ta'du, yasivuke ainaka, macho yao, anhum, nao, yani usiache kuwatizama, kuwashughulikia mara kwa mara. Na ndio maana ilikuwa ikija sadaka anawaita, pamekuja neema hapa kidogo, haya mjitambue. Ikiwa ni chakula, ikiwa ni pesa, ikiwa ni nguo, anawasaidia kwa sababu hawa wanastakimu katika mambo ya dini. Kwa hivyo anawaangalia, ndio maana yake. Sio kuwa awatizame tu hivi macho yake asiondoke, awakodole macho kama anatazama TV. Turidu zinata alhayati dunia, je, unataka mapambo ya maisha ya dunia ndio uyashughulikie? Shughulika na hawa. Wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina, wala usimtii yule ambaye tumeughafilisha moyo wake na kutukumbuka sisi. Yule ambaye kutwa yuko kwenye maisha tu hamkumbuki Mungu, huyo usimsikilize sana ukatii amri zake. Atakutoa kwenye mstari, atakutia kwenye mahangaiko ya dunia tu kila wakati. Sio yule ambaye anamkumbuka Mungu, huyu kaghafilika, hana cha swala, hana cha ibada, yeye dunia dunia na yeye tu. Wala tuti, wala usimtii man aghfalna qalbahu, tulioghafilisha moyo wake, an dhikrina, dhidi ya kutumbuka sisi. Wataba hawahu, na akafata matamno yake. Wakana amruhu furuta, na ikawa jambo lake ni kupitiliza. Wakana amruhu, na likawa jambo lake furuta, kupitiliza. Anaweza kufungua duka mpaka saa 7 usiku hajafunga, anasema nasikia zogozogo huko, watakuja wateja. Saa 7 hajafunga, kumbe wanapita vibaka, wanamuibia, analia, ungejua ungefunga mwanzo. Amruhu furuta, jambo lake ni kupitiliza, anashindana tu.
Ye kwa pesa kama kunguru na mzoga. Kunguru akiona mzoga popote kilomita 2 atakwenda kuchungulia, vipi unalika au liki? Ni lazima apige mahala mambo ya dunia kidogo yaweke pembeni, asipitilize. Usiwe kama wale ambao wakana amruhu furuta, jambo lake likawa ni kupitiliza. Kila kitu kifanye kwa wastani. Kuna muda wa kazi, kuna muda wa kupumzika, kuna muda wa ibada, kuna muda wa kukaa na familia. Lazima ugawanye mambo. Hata sisi, lakini sisi furuta katika kheri. Na mimi ndo maana najichukulia mapumziko wakati mwingine. Watu, wewe Sheikh Msabaha unapumzika nini? Fundisha tu. Ala, wewe nini bwana? Nikisema mimi mwezi darasa ndio maana yake nini? Si nimezuia fursa za kusoma? Au unajua mimi watu wengi wakiwepo siwezi kusoma. Mimi napenda kusoma nikiwa peke yangu. Nikamwambia basi kama ni hivyo, uweka rekodi tu. Alafu kakae usiku sikiliza peke yako na vitabu vyako. Ni unanijia mimi unataka usome peke yako siku ninazopumzika ili watu wote wasikuone unasoma. Hilo tatizo. Na mimi napumzika, nikipumzika nimepumzika, lakini nikifungua nimefungua. Mwendo mdundo. Kama sasa hivi ratiba yangu mimi mpaka Ramadhani insha Allah Taala. Ramadhani inabadilika inakuwa alasiri. Alafu tena tukifika Idi tutatizama sasa. Tunapumzika mpaka tumalize mfungo 3 au tutafungua katikati, itategemea. Wakana amru furuta, na ikawa jambo lake kupitiliza. Wa qulil haqqu min rabbikum, nasema ni haki kutoka kwa Mola wenu hii. Yani hadha huwa al-haqqu min rabbikum, sema ni haki kutoka Mola wenu. Faman shaa falyu'min, anayetaka naamini, wa man shaa falyakfur, na anayetaka na kufuru. Manake anayetaka amini, asiyetaka basi. Dini haimtii mtu kitanzi cha shingo, lazima uamini. Imani ni jambo la khiari, na imani ya kulazimishwa inakuwa ni ya uongo, ya kinafiki na haina thamani yoyote. Pale kuna boarding, alikuwa mtu mmoja, yeye alfajiri anawaamsha watu kwa mikwaju watoto waende kuswali. Basi matokeo yake rafiki yangu, kuna watoto wanalala hivi kwenye baraza, wanatoka saa 10 wanakaa wanasinzia pale, wakisikia cha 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 wanamshana. Sasa wakati mwingine wamechelewa, adhana ile inaadhiniwa, ndio akija na bakora wanaingia msikitini wanasali kabla ya Allah akbar. Wewe umetia udhu? Mimi nilikuwa na udhu wangu, kumbe hana udhu. Matokeo yake unasalisha watu bila nini? Bila udhu, kwa sababu ya ule utemi. Ukishakuwa mkubwa. Saudi Arabia iliwahi kupata kituko hicho kikaandikwa na magazeti enzi za mfalme mmoja, sio alikuwa Khalid au Faisal, alikuwa ametengeneza mgambo, ikiadhiniwa tu ukikutikana nje, ole wako mwanamume, utachezea mikwaju, lazima uende msikitini. Basi palikuwa pana Yemen mmoja kutoka Yemen, sio ya kaskazini ile, katandika kashda lake, alafu anauza sio perfume, misuwaki nini. Akaona mgambo anakuja na marungu wale, akasema toba, akakusanya akapiga bindo lile kama bahasha, akalifunga kwenye shingo, mbio akakimbilia msikitini. Kufika msikitini ishakimiwa sala, watu washapanga safu, akalibwaga mbele paka ingia kwenye safu, liko mbele yake. Sasa ananuia, yeye kazoea kutia nia, akasema usalli bila udhu wala nia khaufan min askari Saudia. Allahu akbar. Anasema nasali sala hii udhu sina wala nia kusali sina, lakini naogopa wale askari wa Saudia. Allahu akbar. Watu safu nzima wakacheka kwa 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 kwa. Ikatoka kwenye magazeti, kuna mtu amesali bila udhu wala nia kwa kuogopa askari wa Saudia. Ikawa kama mashairi. Dini ukilazimisha unatengeneza unafiki. Ukilazimisha unatengeneza nini? Unafiki. Ukiwalazimisha wanawake kuvaa niqabu utapata wengine wanafiki, wanaivaa kwa unafiki. Lakini dini ikitengenezwa katika msingi wa khiari ya mtu inakuwa imara zaidi. Na hata madarasa ndo haya, ukienda nayo kwa msingi wa khiari mambo yanakuwa mazuri, ukienda nayo kwa msingi wa kulazimisha yameharibika. Dini inaongozwa na khiari zaidi kuliko kulazimishwa. Yako maeneo lazima kuwa wakali kwa sababu yataharibika, lakini dini yenyewe sasa halisi inaongozwa kwa khiari ya mtu. Tumefahamiana eh? Haya, Qulil haqqu min rabbikum faman shaa falyu'min, anayetaka naamini, wa man shaa falyakfur, na asiyetaka na kufuru, shauri yake. Inna, lakini ijulikane, inna, hakika sisi, atadna lidhalimina, tumeandaa kwa ajili ya madhalim, naran, moto, ahata bihim suradikuha, umewazunguka uzio wake au makuta yake, makuta ya moto yamewazunguka, hawawezi kutoka. Tumeuandaa kwa ajili ya madhalimu. Atakapoingia mtu mwingine itakuwa ni bahati mbaya tu. Kama gereza, gereza limeandaliwa kwa ajili ya wahalifu, lakini watu wema pia wanatokea kwenda, inakuwa ni bahati mbaya tu. Lakini hasa gereza limeandaliwa kwa ajili ya wahalifu, wavunja sheria. Kwa Nabii Yusuf shalikaa gerezani, kwani alikuwa mtu mbaya? Na watu wema wangapi mnaowajua na msiowajua waliokaa gerezani, lakini si watu wabaya. Isichukuliwe kila aliyekwenda gerezani ni mtu mbaya. Wengine wema, lakini kwa bahati mbaya wanaingia wapi? Gerezani. Kwa hivyo jahannam imeandaliwa kwa ajili ya madhalim, lakini wengine tena, Mungu atuepushe, watakwenda kuingia hata kama si madhalim, na hilo ni tatizo. Wengine kwa matelezo yao, lakini si lazima wamedhulumu. Maandalizi hasa ni dhulma. Inna atadna lidhalimina naran, hakika sisi tumeandaa kwa ajili ya madhalim moto. Ahata bihim, yamewazingira suradiku makuta yake, hawawezi kutoka. Wayastaghitu, na wakiomba uokozi, yughathu bimain, wataokolewa kwa maji, kalmuhli, kama mafuta ya moto. Jamani, tuna kiu, maji, wataletewa maji kama mafuta ya moto. Yauma takunu samau kalmuhli, siku ambayo mbingu itakuwa kama samli iliyopata joto, mafuta ya moto inaizuka tu, inayayuka tu. Yashwil wujuha, yanababua uso mafuta hayo. Yani ukisogea hivi ngozi zinaweza kutoka za uso wako, moto yanawaka, ndio yashwi, yanachoma. Shawa yashwi, kuchoma. Alwujuha, nyuso, yani ukiyasogelea tu inakuwa kama umesogelea jiko la kuni hivi. Yale mafuta yanapwaga yenyewe kwa wenyewe, joto limo ndani kama acid. Yashwilujua, yanachoma nyuso. Bisa sharabu, kibaya sana kinywaji hicho. Wasaat murtafaka, na mabaya maambatanisho hayo ya kuingia humo wapi? Motoni. Murtafaka, irtifaq manake ni vitu vinavyoambatanishwa na jambo, kama vile mfano nyumba kuwa ina choo, ina jiko, zile zote zinaambatanishwa na nini? Na nyumba, fleti, eh? Ndio maana mtu akisema kuna nyumba hapa anakodisha dalali mwenyewe, upande mmoja vyumba viwili, kimoja self. Sasa ile self ndo murtafaka, kiambata au choo kiko nje. Jamaa sasa, kama choo kiko nje unapita wapi? Unapita uani, na huku pembeni kuna vyumba tumewakodisha vijana tu mabarobaro. Na mke wangu na mzigo ule hanganga hanganga anakwenda chooni, si balai? Hiyo nyumba sitaki. Zile murafakati, si viambatanisho vya nyumba vile vinaamua basi, na ni mabaya maambatanisho yatakayokuwemo humo. Inatokana na rafaka na rafiki na rifqi. Innal ladhina amanu, hakika wale walioamini, waamilu salihati, na kutenda mambo mema, inna, hakika sisi, la nudhi'u ajra man ahsana amala, hatupotezi ujira wa mtu aliyefanya vizuri vitendo vyake. Nimekwambieni desturi ya Qur'an, ikitaja habari za watu wa motoni itashuka tena kuwataja watu wa japo kidogo, au ikitaja watu wa peponi itashuka tena kutaja watu wa motoni japo kidogo. Mara nyingi, si mara zote. Kinajua kuna watu wabishi, unafundisha kwa ajili ya kusaidia watu, atakwenda tafuta sema Sheikh Msabah anasema hivi, mbona hapa haiko hivyo? Sijasema mara zote, nimesema mara nyingi. Tumevamiana. Yaani kuna watu siku hizi elimu zao ni kukosoa wenzao. Ye hana ajenda, hafundishi, anasubiri anayefundisha Alafu apate mara kidogo tu, pengine binadamu kateleza, au pengine kaeleza jambo limezaa mwanya wa kufahamika vibaya, yeye sasa tena ende kake kitako aseme hajui pale kakosea, ile sivyo. Ndio elimu ya siku hizi. Na mimi natia pamba za masikio, kila wakisema hivyo mimi siwajibu, mwendo mdundo tu, wache waisome namba, mimi mbele kwa mbele nafundisha. Kwa sababu ukianza kujibizana na wao utarudi nyuma. Wewe ni binadamu, unaweza kukosea. Kwani nani uliambiwa wewe akishakuwa mwanachuoni atakuwa maasumu, hana kosa hata moja? Na je, ikiwa tunamtafuta wa hivyo tunasoma kwa nani? Akishaweza kukuongoza na kukusaidia, mengine huyajui, mengine unayajua, anachangia, ndio mnakwenda namna hiyo. Sasa ikiwa bilisi anakuchezea wewe mwanachuoni mwingine, kwa kazi yako kutafuta kasoro za mwenzako ukazisema tu ili avunjike moyo asifundishe au akae mlumbane, unatumiwa na ibilisi wewe, hujielewi. Kama ni mwalimu mzuri, mfate mwenzako, bwana, juzi niliona mahala fulani kwenye clip yako umefundisha hivi na hivi, umesema hivi, lakini ile moja hebu litizame vizuri, mimi silioni liko vile, naona liko hivi. Huyo ndio sawa sawa, na ndio nia ya kujenga kitu. Lakini siku hizi wameingia watu katika malumbano ya elimu ya dini, hawafanyi kazi inayotakiwa. Mwendo mdundo, wache waisome namba, twende mbele. Ulaika, watu namna hiyo, lahum jannatun, ni zao pepo. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Na anazitaja jannat, pepo nyingi, ingawa kimsingi ni moja, lakini ndani mna daraja mle ndani ya pepo. Kwa hivyo zimeambiwa nyingi zile pepo kwa zile daraja zilizomo mle ndani. Lahum jannatun, ni zao pepo, adnin, za kudumu, hazitafutwa. Mwenyezi Mungu hatofuta pepo. Tajiri hutembea mintahtia, chini yake lanharu, mito ya kila aina, iko ya asali, iko ya maziwa, iko ya tangawizi, iko ya maji safi. Kaisema kwenye eneo jingine, mathalul jannati allati wa'ida almuttaquna fiha anharun min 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 min, kazitaja aina mbalimbali za mito itakayokuwa. Na mito hiyo haina chini tope wala uchafu, ni mabeseni yaliyotengenezwa vizuri, yanapitisha kila kitu kwa usafi. Yameitwa tu mito, lakini si mito kama mito hii tulionayo sisi ya maji ya kawaida. Haya bwana, yuhallauna fiha, watapambwa humo, min asawira min dhahabin, kwa mabangili ya dhahabu. Asawira inatumika aghlab kwa mabangili, lakini wakati mwingine mpaka vidani vinaingia, mikufu, ni vitu vya kuvaa mwilini vya dhahabu, min dhahabin, itakuwa asawira, mabangili ya dhahabu. Kuko hakuna uharamu wa mwanamume kuvaa kidani. Kama una shingo yako nzuri, kidani kinatulia, usifanye haraka kukivaa hapa we mwanamume. Subiri uingie peponi, utavaa kwa raha zako. Hapa waachie wale watu wa jinsia ya pili ambao wengi wao wakisema hulegeza mshipa wa pua. Wewe tena uvae kidani na mshipa wa pua ulegeze, haitakuwa matatizo. Subiri tufike huko utavaa. Na bangili vile vile, kama unataka subiri uingie peponi, utavaa bangili uone raha za mikononi. Kwa hivyo mwanamume kule atapendeza kwa mavazi yote. Hakusema kwamba ni wanawake, kasema wote watapambwa hivyo. Yuhallauna, pia watapambwa humo peponi. Min asawira, kwa mabangili na vidani, tena min dhahabin, vya dhahabu. Hakuna uharamu tena huko. Ndio maana unaona hata pombe itakuwa halali. Mtu mmoja aliuliza, je, nguruwe? Nikamwambia kama pombe itakuwa halali, bila shaka kama nguruwe yupo atakuwa halali. Hatuna uhakika tu kwamba yupo au hayupo. Pombe imetajwa kwa jina, lakini nguruwe hakutajwa kwa jina. Lakini Mwenyezi Mungu asema lahum fiha ma yashauna waladaina mazid, watapata humo wanavyovitaka. Sasa kama unataka kula mavi kale mavi, wewe uko peponi. Nani anataka kula mavi peponi? Walbasuna thiyaban, na watavaa nguo khudran za kijani kama jezi ya Yanga au ya CCM. Yani khudran, watavaa nguo za rangi ya kijani. Sipigii debe mimi timu ya mpira wala chama cha siasa, lakini nasema nguo za peponi za kijani. Kama hupendi Yanga usichukie rangi ya kijani. Kama hupendi CCM usichukie rangi ya kijani, kwa sababu rangi ya kijani rangi ya peponi.
Hiyo rangi ya chama chako iweke nyuma kidogo, eh? Kumbuke rangi hiyo ya peponi. Thiyaban khudra, nguo za kijani. Unajua sisi Zanzibar tulifika mahala kwenye siasa ikafika kwenye kilele cha hasira na chuki, ikawa mtu mpaka rangi ya kijani mwingine anaichukia. Akikuona tu, kanzu gani yule kijani, shati gani yule, kabadilishe. Hii rangi ya peponi si rangi ya Yanga wala ya chama fulani, eh? Thiyaban khudra, nguo za rangi ya kijani. Tena min sundusin, za hariri. Sundusin ni hariri, wa istabraqin, na mmeremeto. Inatokana na barq, kumeremeta. Kijani cha hariri na kumeremeta. Wanawake ndio wanajua zaidi mavazi haya, kwa sababu siku za harusi mara nyingi bi harusi anapindishwa nguo kama hizo, eh? Na mmeremeto. Kwa hivyo kuna ile nyepesi ndio ya mmeremeto na kule nzito ya hariri wanavaa. Hata watu wa makoti wanajua kuna ile ya ndani inaitwa lining, eh? Halafu kuna ile ya nje. Ile ndani ya koti kuna kitambaa chepesi, halafu nje kuna kitambaa kigumu. Kwa hivyo istabraki ya mmeremeto na ile nyingine ni ya kawaida. Haya bwana, muttakiina fiha, wataegemea humo, ala alaraiki, kwenye makochi. Itakuwa wanaegemea hivi makochi yanabonyea bonyea yananesa, ndo arika. Yakiwa mengi araiki ni viti, masofa seti wataegemea. Kwa hivyo manake wataishi maisha ya raha, ya fahari, ya kitajiri, ya furaha na burudani. Neema thawabu, uzuri ulioje wa malipo. Neema thawabu, kinyume cha neema ndio ile bisa sharabu wa saat murtafaka. Bisa na neema, ubaya ulioje wa kinywaji hicho, na hapa neema thawabu, uzuri ulioje wa malipo hayo. Anafanya mukabala Mwenyezi Mungu. Hii katika fani ya balagha inaitwa mukabala, kulileta neno kinyume chake katika maudhui ya kinyume chake. Mwizi alikamatwa na mwaminifu alizawadiwa. Unaona sentence hiyo? Mwizi alikamatwa au mwizi aliadhibiwa na mwaminifu akazawadiwa. Unaona, mwizi kinyume chake mwaminifu kaadhibiwa, kinyume chake kazawadiwa, ndio inaitwa mukabala hiyo. Sasa neema thawabu, uzuri wa malipo, uzuri ulioje wa malipo, wa hasunat murtafaka, na tena uzuri wa viambatanisho. Kule kasema saat murtafaka, huku kasema hasunat murtafaka. Kule kasema bisa sharabu, huku kasema neema thawabu, na zile zote kalimazia kwa be sharabu na thawabu. Tumefika hapa kwa leo, pana balagha hapo, fani ya badii. Tungeamua kuogelea humo tena ingekuwa zaidi ya muda tuliopanga. Wassalamu alaikum warahmatullahi.